Shetani akifaulu kumuua mtu,
If a devil has access to kill somebody,
ndio anasema nimefanya kazi nzuri.
he has said that I've done a good work.
Haleluya.
Hallelujah.
Hello.
Hello?
Shetani akimaliza kumharibu mtu, ndio anasema nimefanya kazi nzuri.
When the devil finished destroying somebody, they say that I've done a good work.
Lakini hawezi kusema mbele za watu.
But he can't say it before people.
Unajua ndio maana kazi ya Mungu unaweza ukashuhudia hapa kama Mungu amenitendea na kila mtu akashangilia.
That's why the work of God, you can give testimony here and everybody will applaud.
Mungu ameniponya, kila mtu akashangilia.
Everybody will applaud that God has healed you.
Lakini alienda kwa mganga wa kienyeji, hawezi kuwa na ujasiri wa kuja kushuhudia hapa au kushuhudia mbele za watu kwamba nilienda nikaua mtu nikafanikiwa, jamani mganga amenisaidia.
But if you go to the witch doctor, you can not have confidence to testify before people that I went, I killed somebody, I had success. Hello everyone, the witch doctor has helped me.
Kila mtu anasema uliua.
Everyone will say that you killed.
Inakuwa ni siri, mambo yote ni siri.
Everything is a secret, it's privacy.
Kama mtu aliua ni siri.
If somebody killed, it's a privacy.
Kama ni mtu alitoa kafara ya ng'ombe anakuwa na siri.
If somebody sacrificed cows, it's a secret.
Na ndio mambo ya waganga
That's witch doctor thinks.
huwa wakifanya jambo wanakuambia usimwambie mtu.
When they do something, they tell you not to tell anybody.
Kwa sababu mambo yao ni aibu na sio njema kwa watu.
Because their things are full of shame. And they are not good to people.
Lakini ya Mungu tunakuambia kamwambie na jirani yako.
But God thinks. We tell you to tell your neighbors.
Tena tunakusisitiza kabisa, mwambie na jirani yako.
And even you insist that you should tell your neighbor.
Nenda kashuhudie kila mtaa.
Go and testify to every street.
Lakini kwa mganga hawezi kuambia ushuhudie, anakuambia ni siri yako.
But from witch doctor cannot tell you to testify. It's your secret.
Mtu anaua mama yake na yuko msibani.
Somebody kills their mother and they are in the funeral service.
Sema amen.
Say amen.
Anahakikisha anafanya masharti aliyoambiwa na mganga.
They have to make sure they do instruction of witch doctor.
Akimwambia hakikisha usitoe machozi, hatoi machozi.
If they tell him not to cry, they make sure they don't cry.